Maana ya kuwafikia wanasimba wengi. Wapo ambao wanaelewa kile ambacho tunawaambia, wapo ambao wananunua hapo hapo, na yule ambaye hana hela tunamwambia kabisa kuliko kwenda kununua jezi ya shilingi 20,000, endelea kuchanga hiyo hela yako, ikifika nenda kanunue sehemu fulani. Kwa hapa wilaya ya Arumeru tunalo tawi letu pale la Simba Burudani ambao ni wauzaji wa jezi original, na tungependa kuwasisitiza mashabiki wetu, unapokwenda kununua jezi kwenye tawi, hatuamini kama tawi linaweza likauza jezi feki, sababu ni tawi rasmi la klabu, lina ithibati ya klabu na hivyo linauza vitu halali vya klabu. Kwa watu wa Arumeru huko anataka kununua jezi, hana sababu ya kufika Arusha mjini ama kuagiza daa atumiwe usiku, atumiwe kwa basi. Akifika hapo kwenye tawi letu la Simba Burudani anapata jezi yake original na anakuwa ametoa mchango wake kwa klabu yetu. Kwa mheshimiwa, haya ndio machache ambayo tumeyabeba kutoka huko tulikotoka, na ziara yetu bado endelea katika. Kwa ridhaa yako, kama utaniruhusu, naomba nizungumze machache. Mheshimiwa DC, Waheshimiwa wakurugenzi, wajumbe wote wa halmashauri zote mbili, kamanda pamoja na wanasimba ambao tumejumuika pamoja hapa. Tunao furaha kubwa sana Simba Sports kupata ukaribisho huu. Tupo katika ziara ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Ziara yetu ilianzia juzi, tumeanzia Bagamoyo kwa maana ya Pwani, tukapita vijiji mbalimbali vya Pwani, Tanga, jana tulikuwa Kilimanjaro na hii leo tumeamkia Arusha, na alhamdulillah tumeanzia ziara yetu hapa katika halmashauri ya Arumeru na wilaya ya Arumeru. Ziara yetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni ina lengo la kutoa elimu kwa wanasimba hasa kwenye kununua bidhaa original za klabu yetu. Liko tishio kubwa sana ambalo linakabili ama linaikabili maendeleo ya klabu yetu kwa wanasimba kuacha kununua bidhaa original na kununua bidhaa feki. Tunafahamu ziko jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika kuwakamata wale wote ambao wanahusika na kuuza, kusambaza bidhaa feki. Na kwa hapa nichukue nafasi kulishukuru Jeshi la Polisi, limekuwa nasi bega kwa bega kuwakamata wale wote ambao wanafanya biashara hiyo. Lakini baada ya kukaa na kufikiri tukasema njia hii peke yake haitoshi, hebu tuzunguke katika matawi, tuzunguke katika maeneo mbalimbali, tuzungumze physically na wanasimba wenyewe, kuwapa elimu kuweza kuachana na kununua bidhaa feki. Ukiweza kubadilisha mtazamo wa mtu, ukamweleza ubaya wa yeye kutumia bidhaa feki na ukamweleza umuhimu wa yeye kutumia bidhaa original za klabu, unakuwa tayari umeshinda vita hiyo ya kukabiliana na bidhaa feki. Unaweza ukafanikiwa kwa kutumia nguvu na unaweza vile kufanikiwa kwa kutumia akili, kwa maana ya kubadilisha watu. Kuna wengine hasa katika maeneo haya ya remote areas hawafahamu kama wanaiathiri klabu. Mwingine anajua akishanunua jezi tayari amenunua jezi ya Simba na Simba imenufaika. Na mwingine hawezi kutofautisha ipi feki na ipi ni original. Na mwingine hajui kama hiyo feki inatengenezwa na mtu mwingine kabisa ambaye hana uhusiano wowote na klabu. Kwa hiyo tunapita huku kwenda kuambia kwamba hii feki utakayonunua, fedha utakayoitoa haingii kwenye klabu hata senti moja. Na ukinunua original, klabu inafaidika kutoka na hiyo original ambayo umenunua. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza nguvu takriban wiki mbili hizi kuweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali vijijini, mijini, kuwaambia watu umuhimu wa kununua jezi original. Mwanasimba yeye mwenyewe akishatambua kwamba analazimika kununua jezi original, Tunakuwa tumeshinda hiyo vita kwa kiasi kikubwa sana, na hata wale wanaoingiza kuna siku watakuja kukosa wateja na hatimaye wataamua kuachana na hiyo bidhaa. Elimu ndio mkombozi wa kila kitu, elimu ndio mkombozi wa fikra, na ndio maana tukaamua kuwekeza nguvu kwenye kutoa hiyo elimu. Lakini tukaona kukaa Dar es Salaam ukazungumza kwenye vyombo vya habari, ukazungumza kwenye mitandao ya kijamii inasaidia, lakini ukienda na ukafika physical eneo la tukio, watu wanakuwa rahisi zaidi kuelewa. Lakini tukasema kuna wengine pengine hajui kutofautisha feki ipi halali ipi. Mwingine akishaona nyekundu anajua hii ni ya Simba, imewekwa logo anajua hii ni ya Simba. Sasa tunazunguka huku tunakozunguka kuwaonesha watu kwamba hii ni feki na hii ni original, usinunue hii, nunua hii, na watu wanapata kuziona physically zile jezi original. Lakini yako maeneo mengine ambapo jezi original hazifiki. Kwa hiyo wale maharamia wanatumia hiyo advantage ya kupeleka jezi feki. Kwa hiyo tumeamua zile jezi original tuzifikishe katika maeneo ambazo hazifiki. Wote tunafahamu maduka makubwa ya jezi yako mijini zaidi. Lakini kuna hayo maeneo mengine huku ambayo kuna wanasimba lakini jezi haziwafikii. Kwa hiyo